Katika kipindi hiki cha janga la virusi vya korona, baadhi ya wakazi wa mtaa wa mabanda wa Kibra wamehangaika kwa kukosa maji safi kwa matumizi ya nyumbani.
Wamekuwa wakiteseka kwa ajili ya kutafuta maji. Tunatoka kutoka asubuhi kutafuta hii maji.
Kulingana nao, tatizo la maji limekuwa sugu mno wakati huu wa janga la korona, wengi wao wakisema wamekuwa wakipata maji mara moja kwa wiki.
Hii besheni ukitaka kuteka maji kaa hii ni 10 bob. Saa maybe tunasema nafua na hii kama hii 10, hiyo ni 100. Alafu unajua pia hii ni challenge.
Gari ilikuwa naleta maji lakini naleta mara moja. Wenye wamepata, wenye wamekosa wamekosa hivyo mpaka siku ingine. Na ile ilikuwa kidogo, watu wanasema wengine wanakosa, na unajua COVID-19, mambo ya COVID ni maji. Kunawa mkono saa yote.
Kwa maji, janga la COVID-19 limewafanya wengi kukosa hela za kuchota maji, wengine wakilazimika kusafiri kilomita nyingi ili kuyapata maji haya.
Inaweza kupotea kwa muda ya wiki 2, tena inarudi, tena inapotea. Inaweza kuenda kwa boreholes zenye ziko karibu, na huko kupata maji bei kali.
Kwa upande wa wauza maji, kazi kwao imekuwa yenye mapato ya chini, huku wakiwapa wakazi wa Kibra maji bila kuwalipisha hadi senti yoyote.
Maji zinauza kwa watu wetu wa mtaa, hawana pesa. Sasa unaona mtu anakuja mtungi moja ama mbili, ndio tunawasaidia sasa ndio wapate maji safi.
Lakini pia pesa, pia wazazi, pia watu ni wengi, mahitaji ya pesa pia ni mingi.
Lakini je, wakazi wa mtaa wa mabanda wa Kibra wanatambua madhara ya kukosa maji safi kwa matumizi yao ya kinyumbani? Kwa mara maji haya hupita kwenye paipu ambazo zimetoboka na kwa mazingira yaliyo chafu zaidi. Daktari Anthony Ouma Anyango kutoka kituo cha afya cha Ushirika Health Center anasimulia zaidi kuhusiana na athari za kukosa maji safi.
Sana sana inaleta hata kama jinsi unasikia kuhara. Kwa mwanzo mwanzo wa corona hatukushuhudia cases nyingi za kuhara kwa sababu watu walikuwa wananawa kila wakati, watu walikuwa wana sanitize mikono. Alafu hizi pipes zetu za maji, pipes za maji hizi pia zingine zimetoboka. Kurekebisha hizo pipes, kurekebisha pipes at least watu wapate maji safi ile ambayo pia imetibiwa, kunywa maji ile ambayo imetibiwa na water guard ama chlorine. So tunasema mara mingi magonjwa tegemezi kama kuhara, usafi wa jamii, chakula bora, pia hata kwa mahoteli watu watakunywa maji ambayo sio safi kwa hizi hoteli zetu zenye ziko kwa kijiji.
Vilevile pendekezo limetolewa na wakazi wa Kibra kwa wawakilishi wadi kuhakikisha kuwa wana maji ya kutosha ili kuweza kukabiliana na janga hili la ukosefu wa maji katika mtaa huu wa Kibra. Na mkuu wa wodi ya Sarang'ombe Violet Auma anasema sekta mbalimbali ikiwemo Kibra Town Center zimesaidia pakubwa kuleta maji wakati huu wa corona, huku tatizo la maji akilipa kipaumbele kulishughulikia zaidi.
Sasa Kibera, mostly Sarang'ombe, shida ya maji sioni ikiwa mingi juu kuna organizations kama Shofco, kuna organizations kama Kibera Town Center na wako na water stations mingi. Since COVID walikuwa wanapeana maji free of charge. Ni juzi tu from the first of this month ndio wameanza kucharge. Sasa maji mostly Kibera, for those wenye wanaishi slum wajakuwa na ile shida ya maji sana, but kwa wale pia wenye wanaishi kwa estates, Hayani Estate and the others, wame experience juu kuna hii maji ya Metropolitan. Even though walikuwa wanateta ati maji inakuja once in a while, but hii ya Metropolitan sana sana ilikuwa ina serve wale wenye wanaishi kwa hizi estates Kibera.
Nikiripotia habari kutoka mtaa ya mabanda Kibra, jina langu ni Benjamin Andanji.